Shasema leo lazima nikuonyeshe mimi ni mwanaume au sio mwanaume. Lazima nikukague. Ovyo. Simama.
Wewe unatambua je kwamba wewe ndo mwanamke ambao unaniridhisha sana. Unajifanya nijione ni mwanaume ambaye nimekamilika sana. Unajua una pigo fulani hivi za wanawake fulani hivi wa kule Ulaya. Au ilibidi uwe Amerika.
Ah, Amerika mchezo. Shakubali. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, na tunaishi Tanzania. Kwa mambo ya kwenda Amerika huko majaliwa.
Si basi tu Bongo bahati mbaya. Bongo bahati mbaya basi tu. Mimi kuna kitu nanikera sana.
Kitu gani tena iko mpenzi wangu?
Hivi wewe utaachana lini na yule kibabu? Maana kila siku wewe yani bado uko naye tu. Kwani kibabu kile kinakupa nini?
Yule mzee kaniganda. Kaniganda kama ruba. Hataki hata kuniacha. Hapo kwenyewe nimetoka kugombana naye. Haniachi, hataki. Anasema wewe wazazi wako wamenikabidhi kwangu. Mimi ndo kama babako, mimi ndo kama mamako, kila kitu anachotaka yeye mimi nimsikilize. Sasa mimi nifanyeje? Mpaka nachoka muda mwingine na mimi sio kama napenda.
Hivi huyu mzee anataka nifanye nini? Unajua nitakuja kumfanya kitu kibaya mzee wako. Alafu mwisho wa siku mimi nionekane mbaya. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kama unanipenda mimi, baki na mimi. Sawa, umeolewa na yule mzee, lakini nakupa siku 3 tu za kufanya maamuzi.
Unajua unanipenda mpenzi wangu. Na ndio maana kuchagua, nimechagua kwako. Na muda huu nipo hapa. Nilikuwa sijachagua hapa, ningekuwa mzee. Kama anavyokela. Mwana nikela hivyo hivyo. Hataki kuniacha, amekuwa king'ang'aniza, amekuwa kikwazo kikubwa sana katika maisha yangu. Lakini nafika muda, nafika sometime nachoka. Najuta. Kwa nini yeye? Kwa nini nilikuwa na yeye? Mpaka najuta na walaumu hadi wazazi wangu. Nalia. Hataki kuniacha. Kila nimfanyie visa hiki, najua ataniacha, haniachi. Mimi nifanyeje? Hamna mpenzi wangu. Najua nakukera. Mwenyewe unanikera, ukeli wewe tu. Mimi nimekuelewa. Kila kitu unachotaka kufanya mimi nitafanya na nitajitahidi niachane naye.
Unajua kuna muda mwingine maji unayachemsha yanakuwa ya moto, kuna muda unanipoza maji yanakuwa baridi. Unajua mimi nikiwa na wewe nakuwa mjinga sana yani. Alafu sababu kila nikiwa na wewe nakuwa na hamu.
Nini?
Bwana wewe naye wewe. Mimi mwenzio nakuwa na hamu hamu tu, yani ile hamu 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 hamu.
Niambie Samuel nijue hiyo hamu unakuwa na unaoisikia wewe hiyo hamu niambie. Wewe tena.
Oa da mtu. Oa dada. Sikia basi wewe. Mambo vipi?
Poa.
Umetokea wapi kwanza?
Wewe si lazima uje nilipotokea. Sema tu shida yako kunisimamisha hapa.
Okay, sawa, ni jambo zuri. Lakini dada yangu labda nikwambie tu kitu kimoja. Yaani baada ya kukuona tu, mimi kiufupi bwana mimi nimetokea kukupenda bwana. Mbona unafyonya tena? Kwanza mizimu ya kwetu yani kuongea na mwanamke, kusogeleana na mwanamke, yani hilo ni kosa kubwa sana. Unaweza kupata ukilema, unaweza kupata hata upofu kabisa.
Hivyo unajielewa kule?
Najielewa, ndio maana nimekufuata.
Hiyo mizimu yako hapa inanusu nini? Sema shida ulionitia.
Yaani mimi leo nimekubali kwamba nipate ukilema, nipate mapofu. Sikia basi mama.
Wewe.
Sikiliza basi mara moja. Oya. Mimi na gari wewe bwana. Unachezea bahati sasa. Unapoteza shilingi wewe.
Haya, huku umetoka wapi? Sikuuliza wewe huku umetoka wapi?
Mpaka ujue. Mbona sana kuchunguzana? Kila sehemu unapopita mimi na lazima ujue. Wewe si nyoka chakula wewe. Chakula chako kitu gani?
Unavyoongea unajua unaongea na nani?
Ushachoka mimi.
Mimi ni mume wako ujue. Na asubuhi ya mambo tutoka kuyazungumzia haya. Hebu usiniletee upuzi. Mimi ni mume wako na inabidi nijue unatoka wapi, unaenda wapi, nijue. Ukitoka ukiingia nijue. Kwa unaona kila ninachokifanya kwa ajili yako ninakosea, si ndio?
Sana tu. Unankera, unanichosha.
Unajibu jibu tu.
Sasa unataka unipige?
Unajielewa kweli wewe?
Nimekuchoka, sikutaki.
Na mimi nitakupiga leo, kesho, kesho kutwa, siku zote kama unakuwa hunisikilizi wewe mwanamke wewe. Tena wewe leo nitaenda kukagua. Mbavu. Kiasema leo lazima nikuonyeshe mimi ni mwanaume au sio mwanaume.
Lakini
Lazima nikukague. Ovyo. Simama. Simama.
sasa nini?
Hebu niambie. Kwani umetoka wapi?
Mama, nimetoka kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Rafiki yako gani ambaye mimi simjui?
Tatizo muda wote una paniki. Muda wote unakuwa na hasira. Mimi nashindwa hata kujitetea. Mimi nifanyeje?
Kuna siku wewe nitakuja. Kuja kuua nakwambia.
Niue, niue. Nimekuchoka, niue. Niue. Kila siku unaninyanyasa, kila siku unanipiga, niue. Nimechoka mwanangu, nimekuchoka.
Kwa hiyo hujalizika, si ndivyo? Nataka nikuongezee dozi eh?
Nimekuchoka. Wewe nipige niue vyote vile, nimekuchoka.
Nataka nikuongezee dozi eh? Sasa mimi leo nitakutoa.
Nimekuchoka.
Tulia kwanza wewe, nikuoneshe mimi ni mwanaume au ni nani? Unaletea upuzi. Ala. Mwewe. Unanifanya mimi mpuzi eh? Mimi mwanaume bwana. Ala.
Karibu maji. Kunywa.
Asante sana.
Sawa. Unajua nini mwangu? Hapo sasa ndipo kwenye uhalisia wako.
Sio kujipakapaka rangi uonekane kijana. Haupendezi hata kidogo.
Ah. Sio kwamba najibadilisha. Unajua nikwambie kitu? Wewe ndio kipenzi changu. Wewe ndio malkia wangu bwana. Na kulingana na umri wako ulionao, ili tuende sawa, ni lazima nijibadilishe bwana. Hata nikitoka niko na wewe malkia wangu, tuko barabarani tunatembea hivi, watu wanasema hey, uko na mtu. Sasa wewe ukitaka niwe hivi alafu barabarani kule tukipita na wewe unaanza kuona aibu tena kwa mashoga zako, inakuwaje sasa? Na kitu kingine ni kwamba kuna wakati huwa natamani kama wewe Mungu asingeniwaishe huu umri, angenishusha kidogo. Akishashusha kidogo nilingane kama rika yako yenyewe, kama kibaba cha 2000 hivi. Kile kibaba cha 2000 ningeendana sana na wewe. Kwa hata tukipita barabarani wanasema yes, una kibaba chako cha 2000.
Sawa. Sawa. Alafu nikuulize kitu kingine.
Ya, niulize, niulize. Usiogope, niulize unafikiri ni kitu gani kipenzi changu? Malkia kama wewe nitakuzuia kuniuliza. Wewe ni mwanamke ninayekupenda bwana.
Hivi kwa nini uliamua kunichagua mimi na sio mtu mwingine yoyote? Ina maana hapo mwanzo katika kijiji hapakuwa na watoto wengine zaidi yangu mimi?
Wewe maswali yako wewe. Lakini ngoja nikujibu. Unajua ni kwa nini? Cha kwanza kabisa wanasemaga nyota njema inaanzia asubuhi. Na binafsi yangu tangu wewe wakati unazaliwa niliona una kitu. Ilikuwa kama kanjiwa fulani hivi keupe, kwa nikakuona kama malaika. Ikanifanya na mimi nivutiwe kuwa na wewe. Nikasema sasa haka kanyota kalikopendeza asubuhi asubuhi, acha nisikacheleweshe. Na ukilinganisha mimi na wazazi wako ni watu wa karibu sana, hasa baba yako. Baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo nikasema, kwa nini nianze kuhangaika? Nahangaika naenda wapi? Nianze kupoteza undugu. Nikasema ngoja hapa hapa, haka kanyota kalikong'aa asubuhi, acha haka katufanye tuungane zaidi, tuwe zaidi ya ndugu. Yaani zaidi ya vile tulivyokuwa marafiki, tuwe zaidi ya urafiki, tuwe ndugu. Kwa hiyo nikaona sio kesi. Na hata hivyo nikikutizama wewe na mimi tulivyo, naona nyota zetu zinaendana. Huoni kama tunapendezana eh?
Tunapendezana?
Tunapendezana, wewe huoni? Kuna siku wewe nitakuja kuua nakwambia.
Niue! Niue! Nimekuchoka, niue! Niue! Kila siku unaninyanyasa, kila siku unanipiga, niue! Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi? Kila siku naumizwa mimi? Eti kisa ndoa. Hivyo wote waliokuwa kwenye ndoa wanapitia mateso kama wanayopitia mimi. Wananyanyasika na kupigwa kama ninavyopigwa mimi. Ee Mungu, hata mwenye ni shahidi ninavyonyanyasika, ninavyoumizwa, nakuwa sina uhuru wa kufanya chochote. Sina raha na ndoa mimi, sina furaha na ndoa. Kila siku mateso, vitisho. Hivi haya mateso yataisha lini? Mwisho wake lini? Wakati wake lini? Kila siku namwambia simtaki, Simtaki na mwanaume ninayempenda, lakini hataki. Mimi nifanyeje? Nifanyeje mimi? Sijui njia ya kufanya mimi. Kila siku mimi.
Gift, mbona unalia? Eti niambie shida nini?
Nichoka mimi. Ndoa yangu nayofanya mimi leo niwe hivi. Mimi leo nyanyasike kama hivi. Mimi leo nitoe chozi kwa sababu ya ndoa. Nateseka mimi. Mwanaume ananitesa, ananipiga.
Gift mdogo wangu, matatizo katika dunia yapo, na kila tatizo lazima upatikane utatuzi wake.
Kwangu amezidi, amezidi haswa. Sio kila mtu analia kila siku kama mimi, lakini mimi kila siku lazima nilie, lazima niumie mimi.
Najua wazazi wako wamefariki. Kwenu hamna wakubwa, wajomba, mashangazi ambao unaweza ukawaelezea hili tatizo? Mimi ushauri wangu uende ukawaambie, uende wakakusaidia.
Sidhani kama itakuwa hivyo, maana mateso sijaanza kupata leo. Tokea nilivyoolewa mimi ni mateso mpaka sasa hivi.
Usikate tamaa, wanaweza wakamuita huyo mtu wakamkalisha chini, jambo linaweza likatatuliwa. Na kwa kuwa wale ni watu wazima, watamuita, wataongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Usilie, sawa Gift?
Tajaribu.
Usilie.
Wapi?
Huku bwana.
Wewe nisikilize wewe. Nakuuliza. Na hii mizigo unaelekea wapi?
Naondoka.
Hivi mwanamke unataka nini wewe? Yaani nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimefanya kila kitu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Lakini bado unaniona mimi mpuuzi, mpumbavu. Umeamua sasa ubebe mizigo yako na ondoka. Ni sawa. Nimejitahidi kutimiza kila kitu kama mwanaume. Ni kwa ajili yako wewe. Lakini kwa hiki ambacho umekiamua, unaona kitakupa amani. Sawa, unaweza kuondoka.
Nashukuru.
Na kuruhusu uondoke.
Maisha mema. Ndo matokeo yake haya. Sawa, shukuru.
Kabla hujaondoka, na tena narudia tena, ukiniona barabarani napita kulia, we pita kushoto.
Mume wangu, nakuomba nisamehe, ni tamaa tu ziliniponza. Nisamehe mume wangu,
Nikusamee kitu gani?
naomba nisamehe mume wangu. Nimetoka kwako, najua na pa kuelekea, sina pa kuelekea, nimerudi hapa hapa kwako.
Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje mimi? Ukinitizama mimi unanionaje? Unanichukuliaje mimi?
Mume wangu, nakuomba nisamehe, sitarudia tena. Ni tamaa tu ziliniponza. Nisamehe mume wangu, sina pa kwenda mimi. Taenda wapi mimi?
Sikiliza nikwambie mwanamke, mimi sio mrahisi hivyo. Mimi siko hivyo kama unavyofikiria. Wewe ulihitaji kuwa huru. Nimeamua nikuache huru, uende kwa wewe vibwana zako. Mimi sikufai. Nimeamua nikuache uende. Hapa unarudi kutafuta nini? Nenda basi kwa vibwana vyako huko.
Sina pa kwenda mume wangu, sina mtu yoyote wa kwenda huko. Nisamehe, nimerudi kwako, nakuomba nisamehe.
Hivi nyewe wanawake mkoje? Nyewe wanawake mkoje? Mnataka nini? Mnataka wanaume wafanyie nini ili mwe mnaridhika nyie? Nimejaribu kufanya kila kitu. Nimefanya kila kitu ambacho mwanaume anastahili kumfanyia mwanamke wake, lakini hukutaka kuridhika. Ukaona mimi sifai. Mimi siko tayari kusamehe kwa sababu nimegundua kwamba kuna nyakati nilikuwa nakukosea sana.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Niache. Niache!